Sasa tuelekee ukanda wa pwani, mtazamaji, na kuangazia taarifa ya afya, na ni kwamba ni afueni kwa wagonjwa katika kaunti ya Mombasa baada ya muungano wa madaktari nchini KMPDU kusitisha mgomo uliokuwa uanze Jumanne usiku baada ya kuafikiana na serikali ya kaunti hiyo. Uamuzi huo uliafikiwa baada ya mazungumzo kati ya maafisa wa KMPDU na viongozi wa kaunti wakiongozwa na Gavana Abdulswamad Nassir, hatua iliyomaliza mgomo uliokuwa unatishia kulemaza huduma katika Hospitali ya Rufaa na Mafunzo ya Pwani Mombasa.
Mgomo wa madaktari uliokuwa unatishia kulemaza huduma katika Hospitali ya Rufaa na Mafunzo ya Mombasa hatimaye umesitishwa.
The fourth
Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kufanya mazungumzo na muungano huo wa KMPDU na kuwafikia na kuwapandisha vyeo madaktari 105, huku madaktari waliokuwa kwenye mkataba wakipewa ajira za kudumu pamoja na ahadi ya kuwalinda wahudumu wa afya dhidi ya kuingiliwa kisiasa.
We have agreed with the county that all the doctors that had not been promoted are going to be promoted. We have 105 doctors who are 15 from the common cadre, then 25 to job group, 33 to job group, 39 to job group Q, 25 to job, 33 to job group P, 17 to job group R, and 4 to job group S will be promoted by 1st of April. That is a total of 105 doctors. We've also discussed and agreed that the remaining 20 doctors will get their letters of promotion by 1st of July 2026. So that means that all the doctors that we presented for the county will be promoted on 1st of April and 1st of July. We also discussed the issue of doctors on contract and have had a deliberation with the county and agreed that the county will review this particular contract and these doctors will get their letters of confirmation and or changes to permanent and pensionable terms by 1st of June 2026 after the review.
Katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah akisema mgomo huo umesitishwa baada ya serikali ya kaunti kukubali masharti kadhaa yanayolenga kuboresha ustawi na mazingira ya kazi kwa madaktari.
We've also agreed with Governor on principle that MCAs, MPs, and any politicians have no role, have not gone to medical school. And Governor has agreed to support us that he'll protect the doctors in the hospitals from any political interferences or from any insecurity that may interfere with their work. That we've discussed and agreed.
Gavana Nassir alithibitisha kuwa kupandishwa vyeo kwa wahudumu wa afya kunatarajiwa kuanza kutekelezwa rasmi kuanzia Aprili 1, 2026. Aidha, aliushukuru uongozi wa muungano huo kwa kukubali mazungumzo na kushirikiana katika kuwafikia suluhu ya amani ya mzozo huo.
That a possibility of now reviewing those people who have already started their contracts, and we've seen that they're actually doing their work. But as we do that, the county government will do it simultaneously for all other cadres. That means from the doctors to the nurses to the firemen to inspectorate and everyone else. This is something that has no budgetary implications on the county government. The only difference is we can now be able to know, are these people really, really fit to be able to be given permanent and pensionable employment terms.
Sebastian Maria, Undugu TV.